Tambulisha sasa, meneja unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Waraga au watu wanapenda kuniita Mr. Seka. Yeah, nipo hapa nimekuja kumintroduce huyo msanii anaitwa Dayza Classic, lakini pia tumekuja kuzungumzia hili swala ambalo limetokea kwa Zuchu.
Okay.
Unajua tusichukulie poa actually kwamba labda msanii mchanga ana create kitu alafu msanii mkubwa anakuja ana copy au anafanya tu same na huyo msanii mchanga alivyofanya. Kitu ambacho inaenda kufanya kutokea hapo sasa hivi, kitu ambacho tumekiona sisi ni kwamba wasanii sasa wasanii wakubwa wanachokifanya ni kwamba hawafikirii ni jinsi gani ambavyo wanaweza waka maintain game yao. Sasa wanashindwa, wanakuja kuangalia vitu vidogo, kwa sababu huyo msanii hafahamiki, watu wa Tanzania hawamjui. Labda Watanzania wanaomfahamu ni Watanzania labda 10 au 20 au 100. Amefanya kitu kizuri, mtu anafahamika na watu labda milioni 1. Akichukua kile kitu akikifanya afu akikintroduce kwa tuseme kwa Watanzania ambao ni milioni 1, huyu hata kama akipush ile ngoma yake ambayo ameshaitoa ni ngumu sana watu kumuelewa. Watu watakachofikiria ni kwamba huyu amemuiga yule mkubwa.
Sawa. Mimi nataka nirudi kwako meneja au bibana.
Yes.
Sasa tayari ngoma ya Zuchu ishatoka au sio bana, nyumba ndogo na ndio.